Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Oligilai, kitongoji cha Kimelok kilichopo kwenye halmashauri ya Arusha DC, ni kata ya Kiutu. Tumekuja kuripoti moja ya tukio la mwananchi mmoja anayefahamika kwa jina la Julius Lukumai. Ana umri wa miaka 43. Yeye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Uchaguzi ulifanyika salama katika maeneo haya na ukakamilika salama, lakini ilikuwa tofauti kwa Julius kwa sababu yeye siku iliyofuata tarehe 30 inaweza kwamba mwenyekiti wa kitongoji hiki anatuhumiwa kumshambulia Julius eti tu kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chadema na kura ambayo aliipiga aliipigia kwa upande wa mwenyekiti ambaye alikuwa anagombea Chadema badala ya kumpigia mwenyekiti anayegombea CCM ambaye ni huyo mwenyekiti ambaye alimshambulia. Inaeleza kwamba mvutano huo ulikuwa mkubwa. Mwenyekiti huyo akamwagiza mtu mmoja akamletee rungu nyumbani kwake, ambao rungu hiyo alipofika katika eneo lililoko nje tu na hapa nyumbani kwa kina Julius, akamkuta alipo na kumpiga rungu ya kichwa na mkononi, akasababisha kumvunja mkono, lakini vile vile alimshambulia kichwani ambako alipasuka kichwani na akashonwa nyuzi 17, lakini mpaka sasa pia amevunjika mkono, anaendelea na matibabu hapa nyumbani. Lakini jeshi la polisi tayari wanamshikilia mwenyekiti huyo wa kitongoji hiki cha Kimelok, Bwana Hashim, ambaye anatuhumiwa kumpiga mwananchi eti tu kwa sababu hajampa kura ya upande wa chama chake. Hata hivyo, tumezungumza na Julius pamoja na ndugu yake wakitusimulia namna tukio lilivyo, namna ambavyo wamepata changamoto licha ya kwamba tayari walishakwenda polisi kuandikwa maelezo, na leo Bwana Hashim ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji ameshakamatwa na kwa sasa yuko kituo cha polisi cha Usa River.
Mimi ni Julius Mwashili Naivasha. Mimi ni mkazi wa Igilai, kitongoji cha Kimelo. Siku ya Jumamosi nilishambulia na mwenyekiti wa kitongoji. Baada ya hapo akanishambulia, akaenda kuchukua, akamtuma kijana anaitwa Leonard, akaenda kuchukua fimbo, akaja kunishambulia bila sababu aina yoyote. Alipokuja ilikuwa nimekaa pale uwanjani. Nilipokaa pale uwanjani akaenda kuchukua hiyo fimbo. Akaanza kunipiga sasa bila sababu aina yoyote. Na ameanza kuniuliza mambo ya siasa, mambo ya kampeni. Ilikuwa ni kampeni ya Chadema na CCM. Wewe hii boma la Saitoti nitahakikisha leo amekutuma uje kuniharibia kampeni yangu. Nikamwambiaje, hapo hapo nikamwambia na mimi we nani, mbona unatishia watu sana? Baada ya hapo akaniambia una lolote tena. Una lolote tena. Akamtuma yule kijana akaenda kuchukua hiyo fimbo. Alipokuja hiyo kijana akapita kwenye ile baa pale hapo jirani hapo, akaenda kuchukua hiyo fimbo. Akapita akanikosa kwenye hiyo baa, akanikuta nimekaa na mzee mmoja tu hapo hapo. Akaanza kunishambulia. Mpaka akanishambulia mpaka nikakosa fahamu. Nikaanguka chini. Baada nilipoanguka chini ndo akakimbia na yeye moja kwa moja. Watu wa Neema wakaniinua wakanipeleka hospitalini. Baada nilipopeleka hospitalini siwezi hata kuongea wala sijui kitu chochote. Baada hapo nikachukulia, baada nilipokuja kupata fahamu nikachukua siri, nikaleloni, nikatubiwa, nikashona kichwa na mkono. Nimeshonwa nyuzi 17 kichwani. Baada hapo nikaambiwa nenda tena uje, ambayo ni jana Jumapili. Nenda nyumbani alafu kesho uje kupiga X-ray, nani X-ray ambayo uje pale Mantumeru X-ray. Baada ya hapo nikaenda nikapiga nikaangalia ipo pia mkononi, ilifunjika mkono. Imevunjika mkono. Baada ya hapo kamwambia nenda ukamtafuta ukampata, tukaenda polisi, tukaenda tukafuatilia, tukaenda Central. Baada tulipotoka hospitalini tukaenda Central. Baada tulipotoka Central tukaambiwa isala sio Arusha, ni Ausa. Baada ya hapo ndio leo tukaambiwa tena nendeni mje, ambao ni leo. Nendeni mje kesho, ambayo ni ambayo baada mtuhumiwa ameshakamatwa, Akapeleka tukaenda naye Usa, akanikuta Usa. Sababu kunipiga, yeye amenipiga kwa ajili ya kampeni ya Chadema na CCM. Baada aliponiambia kwa nini umehama kwenye hii chama? Nikamwambiaje? Kwani siku kura kwangu wa kwangu inakuhusu nini? Kura si siri yangu, nilimpa nani au sijampa mtu yoyote aina yoyote. Hata kama sijakupa wewe nikampa huyu, ina shida gani?
Kwa hiyo alikuuliza kwa nini hujampa kura?
Nikamwambia kwani wewe ni Mungu? Kwani upewe wewe? Wewe ni nani upewe? Kwani wewe ni nani? Nikamwambia, kaniambia ngoja kwa sababu nitakuonyesha. Ndio sasa Jumamosi akanipiga. Mwenyekiti amenishambulia kwa sababu sijampa kura. Na hapo hapo amenipiga, akanipiga kichwa na mkono. Paka hapa na hapa na hapa shingoni akanipiga. Kwa ajili mambo ya kura.
Kwani wewe ni wa chama gani?
Nani Chadema?
Wewe ni Chadema. Na siku ya kura ulimpa nani kura?
Mimi si kura ni siri yangu.
Sawa. Lakini binafsi yako si unajua ulimpigia nani?
Nilimpa nani nafahamu?
Ulimpa nani?
Gadieli.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni mwenyekiti ambaye hajapita, bahati mbaya ameiba kura.
Kwa hiyo ulimpa mtu wa Chadema. Sasa yeye alijuaje kwamba umempa kura mtu wa Chadema?
Ndio nashangaa. Kwa sababu sijui sasa, kwa sababu sijui, sijajua hapo sasa nani sasa yeye kama yeye. Mimi kama mimi hata na mimi nimeweka, hata na mimi sijui hata nimempa nani, kwa sababu nimeambia tu weka kwenye box hili na hili na hili, weka kwenye box.
Okay. Kwa hiyo wewe binafsi yako,
Nafahamu ni mtu aliyompa kura.
lakini sasa swali langu, huyu mwenyekiti kabla ya hapo mlikuwa na urafiki wowote?
Sina urafiki kwa sababu ni kwanza ni ndugu.
Kwa jina mimi naitwa James Ngoshilu Lukumai, ni mkazi wa kijiji cha Olglai, naishi kitongoji cha Kimiloko. Siku ya tarehe 30 ambayo ni siku ya Jumamosi, majira ya saa 1 kasoro 10, ndugu Julius Ngoshilu Lukumai alishambuliwa na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kimiloko ambaye jina lake anaitwa Hashim Saitabao. Ndugu Hashim alikuwa anajiongea sana barabarani. Malumbano yalianza kwa kubishana, kwa kurushiana maneno na watu. Alikuwa anabishana na mtu ambaye anaitwa Juma Losio. Sasa kulikuwa Juma Losio Saitoti. Kulikuwepo na wazee ambao wako karibia na pale barabarani, ambao nao wale wazee walikuwa wanapata maji kunywa maji yao pale. Wale wazee wakamuita Hashim wakamwambia, ondoka hapa, sisi hatutaki uvurugu, nenda nyumbani ukalale. Bwana Hashim alianza kujitamba pale. Aliambia wale, mimi sio wale ambao wanaagizwa na watu wakina Lazaro boma la kwa Saitoti. Hao watu ni watu kuja tumewaleta tu hapa. Kwanza kuna baadhi ya vijana ambao nawatafuta ambao wanakuwa wasumbufu. Akaanza kujitaja majina ambao kuna kijana ambaye anaitwa Elbariki na kuna mtu ambaye anaitwa Julius Ngoshilu Naivasha ambao ndio huyu sasa ambaye amepigwa, na vijana wengine ambao kuna kijana anaitwa Barakaeli Sailev Meseyeki. Akaanza kuwataja majina. Baada ya hapo alichokifanya, aliingia pale barabarani akiwa na chupa ya bia. Akaanza kujitamba kwa kutukana kwa lugha ya Kiingereza. Alianza kurusha maneno makali, matusi ya Kiingereza. Baada ya hapo alichokifanya, huyu alikuja sasa kutoka huku nyumbani, ambayo ni huyu aliyejeruhiwa ambaye anaitwa Julius Ngoshilu Lukumai. Akaanza kumwambia, wewe juzi uliagizwa na watu uje uniulize maswali magumu kwenye kampeni yangu. Leo nitakuonyesha kitu. Akaanza kusema, mimi leo lazima nimpige mtu na nitamchinjia mtu. Akasema hakuna mtu atakayesema jambo lolote juu yangu mimi hapa. Mimi ndio kiongozi, pendeni msipende. Hakuna atakayeniletea mimi matatizo aina yoyote, wote na wazibu tu kama ninavyotaka. Baada ya kusema hayo, huyu akamwambia, kwani wewe una lolote, una nini? Akamwambia, ngoja nikuonyeshe. Baada ya hapo alitoka pale alikosimama, akamuita kijana mmoja anaitwa Leonard ambaye yuko kwa mdogo wake ambaye anafanya kazi. Alivyomuita alimwagiza yule kijana, kamwambia nenda nyumbani ukaniletee zana zangu, ukaniletee panga na fimbo. Yule kijana alipata kuondoka kwenda kuchukua hizo silaha alizotumwa. Baada ya dakika 10 hivi kijana alikuja, akampa.
Alivyompa aliingia pale ambapo wale wazee wapo wanapata maji. Akachungulia huyu anayemtafuta ambao ni Julius Ngoshilo Lukumai, hakuonekana yuko hapo. Alitoa hatua moja kutoka pale, aligeuka nyuma akamuona huyu sasa aliyejeruhiwa pale, hakujua kwamba kuna mtu anayemnyemelea. Sisi mashahidi ambao tulisimama pale tunashangaa mtu anapigwa akiwa amekaa pale. Huyu muda huu alivyokuwa anajiokoa kwa kukwepa zile fimbo anazochapwa nazo kichwani, fimbo zilimkuta kichwa mpaka hata akampiga karibia na jicho. Alivyokuwa anafanya hivyo, huyu alikosa fahamu, alianguka chini. Damu zilianza kutiririka kichwani mpaka akajinyoosha miguu kama mtu ambaye tayari ameshapoteza maisha. Bahati mbaya watu waliokuwa wako pale, Wasamaria mwema waliokuwa wanapanda baada ya yeye kupigwa, walikimbia pale kuja kumuokoa maisha ya huyu bwana. Baada ya hapo Bwana Hashim Saitabao ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Kimelok alikimbia, na kabla hata hapo alimfuatilia huyu baada ya kuanguka chini na kumpiga tena fimbo ya mgongoni. Baada ya kuona huyu kama ameshafariki, ameshapoteza maisha, alikimbia kwa kutafuta sehemu pa kupita, akapata kupita mashambani, akakimbia akakimbia. Mimi hapa ndugu yake James nilijaribu kutafuta msaada kwa gari, nikamchukua ndugu yangu hapa, nikampeleka moja kwa moja. Kabla sijaenda hospitali aina yoyote, nilipita nikaenda Central. Nilienda Central kutafuta PS3. Nilipewa pale PS3, niliandika maelezo kwamba tukio hili lilitoka muda gani na ilikuwaje, nikajieleza. Baada ya hapo sasa maaskari walioko pale Central wakanielekeza ni hospitali gani niende. Nilipata kumpeleka huyu ndugu yangu katika hospitali ya Kaleloni. Pale tulienda, ndugu yangu akaendelea kupatiwa huduma, akapata huduma, akaanza kushonwa kichwa. Muda huo usiku mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana. Tuliambiwa twende Mount Meru akafanywe x-ray ya mkono na CT scan ya kichwa. Basi kwa muda huo tuliona muda imeshasogea, tuliamua kuja nyumbani ili kesho tupate tumpeleke hospitalini. Mimi hapa nilitoka asubuhi, nilimpeleka hospitalini. Kabla sijaenda tena hospitalini, nilipitia pale kituoni kama mtu wangu ameshafika pale kituoni. Nilifika pale nikaambiwa baada hajaja mwenye jalada pale ambao siku hiyo alitupokea mpaka saa 4 ameshafika. Na mimi nikasema kwa muda huu, kwa sababu ni asubuhi, ngoja kwanza nifikishe huyu hospitalini akafanyiwe x-ray. Nilifika pale, alipokelewa, matibabu yakaanza. Kwa madaktari wakafanya x-ray. Walivyofanya x-ray, bwana huyu Julius alikutwa mkono huu wa kushoto mkono ulivunjika. Baada ya hapo alifanywa matibabu. Baada ya kufanywa matibabu, nikajaribu sasa kusema sio kwenda nyumbani, ni kurudi pale kituoni tena. Nilienda nikamkuta mkuu pale wa kituoni, akaniambia jalada hili huwa tunavyopokea kesi ambazo zinatokea katika wilaya yetu ya Arumeru hapa, huwa tunapeleka Usa River. Akatuambia watatuunganisha na maaskari, huyu atahakikishwa amekamatwa. Baada ya hapo tukajaribu sehemu popote huyu bwana aliyefanya hivi, mwenyekiti huyu wa kitongoji cha Kimelok atakavyoonekana, tutoe taarifa, tupeane ushirikiano. Basi jana hiyo siku ya Jumapili hakukamatwa. Alikuwa yupo kwenye sikukuu, sherehe huku ambayo ilikuwepo, alikuwa anajitamba sana kwamba hamna chochote itakachofanyika. Alichokifanya, aliwaagiza wazee. Aliagiza wazee asubuhi jana. Wale wazee wanakuja kusema tutamaliza hili jambo. Mimi nikawaambia hatuwezi kumaliza jambo nyumbani namna hii. Hii iliyofanyika ni kama ukatili mwingine, kwa sababu huwezi ukampiga mtu pasipokuwa na sababu yoyote, kama wewe kiongozi ambao jamii tunakutegemea. Baada ya hapo tulitoka. Baada ya hapo tulitoka. Leo asubuhi nilitoka kwa sababu mtuhumiwa hakukamatwa jana. Niliamua kuripoti kwa sababu mkuu wa kituo cha Usa River nilimpigia simu akaniambia asubuhi niripoti kule na mgonjwa. Nilifanya hivyo nikampeleka katika kituo cha Usa River. Baada ya kufika pale nikaripoti, nikamwambia, nikaulizwa mtuhumiwa ameshafika, nikamwambia bado, ila askari wa kata Tayari ameenda kumshughulikia amfikishe kituoni. Bahati mbaya askari wa kata alifanya hivyo, mtuhumiwa alifikishwa pale kituoni Usa River. Baada ya kufika hapo, mtuhumiwa alitaka kujenga urafiki sasa, kutuambia hili jambo naomba tukalimalize nyumbani. Kamwambia hapana, siku zote ulivyofanya hivyo, mbona hata kuja kumsabai, hata kuja kumjulia huyu mgonjwa hali. Alijaribu kushawishi maneno yake ya kusema tutaenda kumaliza. Basi nilienda kuonana na mkuu wa kituo, wakatuhoji hili tukio lilitokea lini na ilikuwaje. Tulijieleza kiufupi sana. Baada ya kujieleza nikamwambia hapa mgonjwa huyu madaktari jana walikuwa wamesema huyu lazima kaangalie jicho, sababu jicho lake sio nzuri, na pia na shingo, akafanyiwe x-ray ya shingo. Baada ya hapo nilijieleza na hata wale watu ambao walikuwepo kama mashahidi nilieleza pale kituoni. Mashahidi wale wote waliokuwepo ni mashahidi 8 wote. Baada ya hapo tukaambiwa basi nendeni mkatafute matibabu. Lakini baada ya hapo mtuhumiwa alijaribu kuongea vitu ambavyo havipo. Mtuhumiwa baada ya kufikishwa pale kituoni alijaribu kujieleza maneno ambayo hazipo. Alijieleza kwamba huyu Julius Ngoshilu Lukumai ambao ni ndugu yangu huwa kila siku anapigwa. Kila siku anapigwa kwa sababu yeye ni mchokozi. Amepigwa juzi kati alipigwa. Akajaribu kusema hata kuna vijana ambao wa hiyo siku tukio ya siku ya Jumamosi tukio lilivyojitokeza walikuja wakalenga pale dukani wakarusha mawe, wakasema ni vijana 15. Akasema hata kuna wazee wawili waliumia. Sasa pale hakuulizwa kwamba ni vijana hao ni wazee gani. Mkuu wa kituo yeye alimwambia masuala ya siasa imeshapita, hayo unayozungumza hayahusiani na hapa. Mkuu wa kituo yeye akamwambia haya maneno sio ya hapa. Akaamuru askari yake pale akamwambia huyu kuanzia hapa sasa bwana Hashim Saitabao, wewe ni mtuhumiwa kama watuhumiwa wengine. Askari pale akamchukua akamuingiza lock up. Ugomvi wao kati ya mwenyekiti ndugu Hashim Saitabao na Juliasi ni kwamba alisema bwana Juliasi Ngoshilu Lukumai hujanipigia kura. Kwa sababu hajampigia kura akaanza kumrushia maneno. Sasa maneno yale ambayo yeye ameanza kumrushia huyu ikamfanya sasa kujigonga gonga kifua kwamba kwa sababu hujanipigia kura nitakuonyesha dawa yako katika hichi kitongoji. Sasa ndo maana yake hapo akamwagiza mtu kwenda kumchukulia fimbo na kuja kuanza kumshambulia. Kuwa mwanachama wa Chadema au CCM sio dhambi. Tunachoshangaa kwa huyo mwenyekiti wa kitongoji cha Kimelok ndugu Hashim kufanya tukio hili kumjeruhi ndugu yake Julius Ngoshilu Naivosha ni kosa kubwa sana.
Ninasikitika kutoa taarifa hii kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 11 majira ya saa 1 kasoro tulipata taarifa kwamba kuna ndugu yetu Julius Naivosha Lukumai almaarufu Ninja alipata dhahama ya kupigwa na mwenyekiti wa kitongoji ndugu yetu Hashim Saitabao. Imetusikitisha sana. Kwa maana hii sasa tunaiomba serikali iingilie kati jambo hili, kwa sababu sisi tunafahamu kwamba kiongozi ndiye mlinzi wa wananchi wake na mali zake. Ikitokea hivi tunaweza tukasema hatuna imani na kiongozi huyu. Kwa hiyo naiomba serikali iingilie kati haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti ndiye mwenye mamlaka ya ulinzi na usalama wa eneo lake. Kwa hiyo sasa serikali ndio ina mamlaka.
Sasa yeye anageuka kuwa
Yeye ndiye anageuka kuwa adui kwa wananchi wake. Na kama tunavyojua Uchaguzi ulishapita, na uchaguzi, kura ni siri ya mtu. Kwa kuwa uchaguzi umeshapita, tuweke matabaka yetu pembeni, tuondoe Uchadema, tuondoe CCM, tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya kitongoji chetu na jumuiya nzima ya Wanakimilok. Hata katiba inasema, katiba ilivyoanzishwa mwaka 1992 haikusema kwamba mtu kuwa na chama chake sio kosa la jinai. Kila mtu ana uhuru wa kwenda kokote, kwa sababu nchi yetu ni ya uhuru na amani. Kwa hiyo naiomba serikali chini ya Mama Samia ichukulie hatua hili swala la ndugu yetu Julius kuumizwa. Maana yake sasa hataweza kujihusisha na shughuli zake za kila siku. Kwa lugha nyingine tunaweza sasa kusema ni mlemavu, anahitaji aogeshwe, alishwe chakula, abadilishwe nguo. Kwa hiyo naiomba serikali sana iingilie kati.